Uasin Gishu Jackson Mandago amesema kuwa serikali ya kaunti yake itaendelea kutumia riadha kuhamasisha umma kuhusu ubora wa kutunza mazingira. Mandago aliyasema hayo baada ya kupokea mbegu 2,000 za miti kutoka kwa mwanariadha aliyestaafu Moses Tanui, huku kaunti hiyo ikijiandaa kuwa mwenyeji wa makala ya tatu ya marathoni ya Eldoret. Marathoni hiyo itaandaliwa tarehe 6 mwezi ujao. Na marathoni hiyo pia itaandaliwa kwa nia ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Mshirika mkuu wa marathoni hiyo Moses Tanui alisema kuwa kaunti inapania kupanda takriban miti milioni 3.
We want our athletes, we want to use sports to champion environmental conservation. And we chose Eldoret City Marathon and the marathon as an anchor for our environmental conservation because we believe for you to be a very healthy sportsman or woman, you must have an environment that is conducive, and one of the products you consume to be able to participate in sports is actually oxygen.
We started this marathon for the purpose of tapping talents, young athletes that they don't have managers, they don't have agents.